Mwezi mzima hajavua hizi nguo. Hatari. Ehe, Ibrahim Class naye. Naona amekuja na stylist. Mambo hayo mnayajua ya stylist. Haya, au unamwonaga Diamond tu ana stylist. Hata Ibrahim Class naye ana stylist wa kumwambia vaa hivi, onekana hivi, fanya hivi. Hii nguo inakaa pale vizuri. Piga picha, piga picha, piga picha. Wakati ndio huu. Kesho shughuli inakuwa nzito. Pigwa mtu ngumi mpaka anakaa. Hatari. Yes, zinaanza. Kwa hiyo ukija muda wote utakuwa umewahi, lakini tuko na wadhamini wetu kibao siku ya leo, ambapo sio wengine bali ni Euromax Jambo kuambia na Investment Msakatonge General Supply, Robi One Pharmacy, Boxing Safari, Mapembelo Cargo, Africa's Village California, Pink Care Pharmacy pamoja na Cops Security. Wote tuko nao humu ndani. Kwa mbali kabisa namuona manager wa Ibrahim Class naye yupo humu ndani, Amitin Mbamba. Mambo, yes sir, tuko vizuri. Class anakuja mbele. Matumla yuko hapa. Yaani mambo ni mazuri tu. Mtu akizingua anapigwa jebu. Abduli naye zinachomoka.
Wakati wafuasi, wakati mabondia wanajiandaa, ndugu zangu, kwanza naendelea kuwashukuru.
Semuni.
Leo mlichofanya mmenifanyia surprise. Katika historia ya boxing kwenye kupima tumejaza viwanja viwili, tumejaza hapa na tumejaza kiwanja kile. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmenifanyia surprise kubwa sana, lakini siwezi kuacha kuwashukuru wadhamini wetu kuambiana investment ambao wameweka setup nzuri. Tunawashukuru Euromax ambao kwa kweli tusingeweza kuiona mechi ya Nkane na Kibwana, lakini tunawashukuru Jambo, tunawashukuru Mapembelo Cargo ambao tuko nao hapa, lakini tunawashukuru Africans, tunawashukuru Msakatonge General Supplies, tunawashukuru pia PK Farmers, Road One Farmers, lakini pia Boxing Safari na Cops Security ambao wamehakikisha mambo yetu yamekwenda vizuri, lakini bila kusahau setup kali sana iliyofanyika hapa na setup iliyofanyika ndani. Tunawashukuru sana Creative B, wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kesho tiketi pia ziko hapa, kuna dada yuko pale, kuna dada yuko pale, tununue tiketi. Tiketi za bei ya chini ni shilingi 5,000 tu, meza zimejaa. Kwa hiyo tuchukue tiketi zetu mapema ili kesho tuwahi. Sawa ndugu zangu, nawashukuru sana.
Tunakwenda kwenye mzani upande pale juu tuweze kuona yaliyomo yamo au vipi. Kilo ngapi, kilo ngapi, kilo ngapi hapo? Akipima Big White tuambie ana kilo ngapi?
Ili pambano kwenye mkataba wao wamepima kwa ajili ya kilo 60 point something, amini lightweight. Hapa Nasibu Ramadhani ametoa 58.5.
Asante sana, 58.5 Nasibu, shuka kwenye mzani usitupasulie. Aje Ibrahim Class Mawe. Mawe ana tattoo kama ya Messi kwenye mguu. Lakini anapigana na mikono. Ana ngapi hapo?
Ibrahim Class 59.
59.
59 kamili.
Pambano lipo halipo?
Pambano lipo bila wasiwasi wowote.
Sawa sawa jamani, pambano lipo.
Mambo imekaa vizuri.
Nikisema kiwani sikie she. Kiwa? Kiwa? Wanakiwasha kesho leaders hapa ndani. Wanageukiana kuangaliana kwanza. Wanaangaliana face off kwamba jama yaliyomo yamo. Mara mwisho kapigwa mtu, revenge inatafutwa. Tuangaliane Nasibu anawaambia mpigeni kelele tujue. Wanaangaliana kwanza, anawaambia utaona wewe. Haya, face off, face off, muangaliane hapo. Msionane haya. Mabouncer mko tayari, anything can happen anytime. Makangability. Mwenzangu, Kiingereza cha wapi hicho? Twende kazi. Anaambia wewe utaona kesho, mimi nitakufumua wewe. Anaambia wewe mimi unijui. Mimi nitakuchapa kama mtoto. Wananyanyulia mikono juu jamani, shangwe nyingi. Shughuli ipo kesho, tusikose kuja kuangalia. DJ nipe sound. Yes, subiri kidogo kidogo kidogo, ushachelewa. Nilikupa nafasi umechelewa. Nasibu, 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 Nasibu. Wakati tunasubiri pambano la kesho, unamwambiaje Class?
Oya, oya, oya. Namwambia kabisa kwamba kisasi ni haki na ni lazima kilipwe kesho.
Ibra unaambiwa kisasi ni lazima kesho kilipwe, upende usipende, lazima uchapwe. Haya, unayo hapo, twende kazi.
Bwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana hajawahi kupingwa. Mimi na imani kisasi kinapangwa kwa mke wake, sio kwa mimi. Mimi kauli yangu ndio ile ile. Yaani kipigo kinaendelea. Ndugu zangu wa Tabata, ndugu zangu wa Lalwa, ndugu zangu wa Saranga. Bwana, kesho hajawahi kupotea.
Wewe acha kupaisha paisha watu wewe.
Hatupigi na mtu yoyote.
Wewe unapaisha paisha watu nini?
Hatupigi na mtu yoyote. Ni wanangu.
Hizi ngumi.
Ni wanangu wametuleta hapa.
Tupigane, wewe ni bondia wa Instagram, kesho tukutane kwenye linki.
Bwana. Haina shaka, haina shaka. Mimi wanangu kuja na wanangu.
Kesho tukutane kwenye linki.
Nimekwambia kesho mapema, yaani kesho mapema.
Wewe ni bondia Instagram, tukutane kwenye linki.
Mimi siongee sana. Leo sio muda wa kuongea.
Kata sasa hivi kama unataka.
Sio muda wa kuongea.
Kata sasa hivi kama unataka. Freshi.
Vyovyote, vyovyote.
Freshi tu. Yaani wewe poa tu.
Bwana, mimi nawaahidi. Nawaahidi. Kesho kuka.
Wewe.
Naomba kocha afunge taulo.
Wewe.
Kocha
Sasa hivi umekalia kuti kavu, lazima uanguke.
haina kambi. Nitamuonesha. Nitamuonesha. Siwezi kuongea sana, ila kesho tu mtachagua nimpige na mguu au nimpige na mguu. Huku au nimpigie huku.
Toa sauti mwanaume, toa sauti.
Naisikia.
Toa sauti.
Naisikia.
Asanteni wa Tanzania, tukutane kesho hapa Leaders Club mapema sana, tuone fight. Nawapenda sana.